Hey, naitwa Careen Simba na leo nipo maeneo ya Kimara Stopover, nipo kwenye kituo cha watoto yatima. Hii inaitwa nyumba ya wasichana. Hapa wako watoto wa kike tu na nimeamua kuja kuwatembelea kwa sababu imenigusa au niliwish kwa sababu hata mimi na mtoto wa kike, nikasema leo nitatafuta siku nikuja kuwatembelea na Mungu kajalia kweli leo nimekuja kuwatembelea. Nashukuru kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda ni nini na nini labda umeleta kwa watoto?
Nimeleta mafuta, nimeleta unga, nimeleta kuna tambi, viko baadhi baadhi, vyote sijaviandika, madaftari. Yeah.
Okay. Sawa, umesema kwamba ni na wewe una mtoto wa kike umeguswa, labda pengine kuna watu ambao pia wanahitaji maalum wa watu labda wazee, hata watoto pia wa kiume. Kwa nini hasa ni watoto wa kike sana sana?
Nilivyoanza kutafuta vituo vya kwanza kuvitembelea, cha kwanza nilikipata hichi. Kwa hiyo nikasema, nikaangalia, nikasema kwanza ni watoto wa kike, nikasema na mimi pia na mtoto wa kike, acha hichi kiwe cha kwanza. Lakini malengo yangu hata baadaye Mungu akijalia, tutatembelea vya wazee, tutaenda kwa wagonjwa, nitakachojaliwa tutagawana wote.
Okay.
Yeah.
Kitu gani cha surprise ambacho pia umekikuta hapa kwa watoto kwa upande huu hasa? Unajua ni mara chache sana ambavyo tulikuwa tunasikia kuna vituo vya namna hii, lakini pia leo tumekuta tu watoto wa kike kwa asilimia kubwa.
Cha kwanza kabisa nimefika hapa, watoto wana furaha sana. Yaani tofauti na unavyojua wengi naamini labda mtu ukiwa kwenye hali hii unakuwa na huzuni, lakini imekuwa tofauti. Wacheshi, wana upendo, kikubwa zaidi wana dini. Kuna mmoja alisimama akasema, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, labda chochote kwa watu ambao pia labda wenye uwezo wanatamani pia kufika mazingira kama haya, ungependa kutoa wito?
Naomba kutoa wito kwa atakayeguswa, wenye uwezo. Unajua Mungu alichokujalia tugawane na wenzetu. Mnakaribishwa sana, vituo vipo vingi, sio lazima hichi. Kwa hiyo utakachoona kipo karibu na wewe, na washauri mwende mkawasaidie kwa sababu wana uhitaji. Yeah.
Well, mi naitwa Nuru. Mimi ni mmoja wa wasichana katika familia yetu ya New Hope for Girls. Familia yetu sisi inahudumia watoto wa kike wanaotoka katika mazingira magumu na hatarishi. Tuko jumla ya watoto 58. Yeah.
Okay. Labda tueleze wewe ni nani hasa hapa, labda tuambie.
Mimi ni mmoja wa wasichana ambao wameshahudumiwa kwenye hii familia, lakini nipo natumika pamoja na mama kumsaidia kuona wadogo zetu maisha yanaendaje.
Okay. Sawa, labda unaweza ukatupa hata short story labda ya hii nyumba, kwa nini labda ilikuwa ni watoto wa kike hasa hasa kwa mtu ambaye pengine labda hajui kutokana na mazingira ambayo pia nyie mnaishi na kwa asilimia kubwa ni watoto wa kike.
Ya, familia hii imetokana na historia ya maisha ya mama mlezi ambaye anatuhudumia. Yeye katika kukua kwake hakupata nafasi ya kupendwa na kuthaminiwa kama mtoto katika familia ambayo alikuwa akiishi. Kwa hiyo alidedicate maisha yake, alimwandikia Mungu barua, aliweka ahadi ya kwamba ikatokea Mungu akamsaidia akafika angalau kidato cha 6, anatamani kuwa mama kwa watoto wa kike. Na yeye alikuwa anaamini watoto wa kike wana changamoto ngumu kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo ndio maana watoto wa kike tuko hapa na si wa kiume, na hiki ni kitu ambacho yeye kinampa furaha. Kwa hiyo ni ndoto ya mlezi kwamba alitamani kuwa mama wa watoto wa kike.
Labda kituo chenu kina aina gani ya wasichana ambao wako hapa, labda umri wao na labda kina muda gani kama familia?
Familia yetu mpaka saizi na kama miaka 16 na ina watoto mdogo kabisa na miaka 6 na mpaka 20s, ingawa kundi kubwa ni teenagers, ile miaka 13 mpaka 19, na wako watoto wa level zote nasal mpaka vyuo vikuu.
Labda hao watoto wao wa miaka 19 wamekulia hapa au walikuja wakiwa wakubwa labda?
Yes, wamekulia hapa. Unapokea mtoto ana miaka 7 kwa anaenda miaka 8 mpaka anafika hizo teenagers na mpaka wanaingia vyuo vikuu.
Okay, sawa. Labda mazingira ya elimu yakoje kwa watoto ambao wapo hapa, wanapatiwa vipi elimu? Labda watu ambao wanatazama huenda labda na wakagusa na wenyewe wakatafuta namna ya kuja kuweka watoto wao. Waelezee mazingira ya shule, wanasoma vipi na mpaka kumaliza vyuo, au kuna changamoto wengine hawaendi shule.
Watoto wanasoma na wanasoma, tunamshukuru Mungu, watoto karibia wote wanasoma hizi shule za English medium. Tulipata nafasi, mtu alikuja kututembelea kama alivyokuja Dakaren, kwa lakini mtu alikuwa na shule yake English medium, kwa akatupa nafasi ya watoto 20 primary. Kwa watoto wetu wanasoma Na wakimaliza hapo sekondari inategemea mtoto kapangiwa shule gani. Kwa kutokana na shule iko Kinyerezi, sisi tuka move tukaja Kimara. Kwa ikawa changamoto, wanapangiwa shule za mbali. Kwa hiyo ikatupelekea kuanza kushare na watu, kuhamisha kutoka hizo shule wanazopangiwa za kata. Kwa sasa hizi watoto wengi wa sekondari wanasoma shule inaitwa Mbezi High. Na Mbezi High tuna share na watu wanatutumia ada. Kwa issue ya shule tunashukuru Mungu iko covered ya watoto.
Sawa, kuna wengine ambao washamaliza vyuo?
Wapo.
Wamemaliza.
Ndio.
Wenyewe wako wapi? Na labda
Wameajiliwa, wako wana maisha yao, wako walioolewa wanafanya maisha yao.
Okay, bado ni familia.
Yes. Bado ni familia.
Okay, sawa. Kwa watu ambao labda pengine wanaweza kuwa mikoani, hata wakiona hii interview, labda wako hata nje ya nchi, wakaguswa kwa namna moja ama nyingine, wanatamani pia hata kutoa msaada, wanatoa msaada wao kwa njia gani labda?
Ya labda ni share mawasiliano. Kwanza tunawakaribisha kufika nyumbani kwetu, tunaishi Kimara Stopover, eneo linaitwa kwa Kapinga, ni maarufu hivyo. Lakini naweza nikashare namba ya mama, unaweza wakampigia simu na kuuliza chochote kile. Namba yake ni 0715 025 565, Dr. Consola.
Sawa, mimi nimalizia moja. Umeeleza watu wanaweza wakaleta chochote walichonacho, lakini kama tunavyofahamu, kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika kuwasaidia. Kitu ambacho labda ungetamani Watanzania hata serikali pia iweze kuwasaidia nyinyi kwa haraka ni kipi ambacho mna changamoto nacho sana?
Swali lako liko trick, lakini yaani sina ile jibu la moja kwa moja.
Labda okay, nisaidie kitu.
Baadhi ya changamoto.
Swala la makazi likoje? Labda watoto wote wanakaa nyumba, wote pana upana mkubwa sana, au kuna sehemu mtoto wamebanana wengi, mnatamani kupatiwa eneo lingine la kuishi na kitu ndio kitu ambacho mimi nataka kujua.
Aha. Hilo liko lina swala la makazi liko linaendelea, liko on progress. Kwa hiyo siwezi kulitaja kama changamoto kwa sababu tayari lina ufumbuzi. Kwa maana nasema, ndio maana nasema liko tricky, siwezi kulijibu direct kwamba kuna zile ambazo zilikuwa big challenge lakini tayari unaziona ziko.
Labda nyingine kubwa.
Yes.
Okay, labda neno lolote kwa dada Careen ambaye pia leo ameweza kufika hapa akatoa kidogo ambacho pia naye amejaliwa.
Sisi tunamshukuru Da Careen kwenye Februari kusambaza upendo, ameona vyema kusambaza upendo katika familia yetu. Sisi tunamwambia sadaka yake ni njema kwa sababu sisi tunaelewa katika misingi ya dini na hii ndio dini iliyo safi, ni dini iliyo njema. Kwa hiyo amefanya kitu kinachompendeza Mungu, yani ni jambo jema kwamba kama amefanya kwetu basi Mungu akimpa kibali akafanye na katika familia nyingine pia.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Maria Justine Mwigune, ni ustawi wa mtaa, ni mama ofisa ustawi wa mtaa wa Stopover, na hapa nipo namwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ni kweli dada mlezi wa hii nyumba ya dada Consola alifika kwenye mtaa wetu wa Stopover na tulimpokea vizuri na tunaishi na hawa watoto vizuri. Lakini ningependa leo niwashukuru watu wengi wafuate mfano wa huyu dada, kwa sababu angeweza kusema kile alichojaliwa akafanyia mambo yake yeye mwenyewe. Na nyinyi wote mlokuja mmetumia muda wenu, mngeweza kusema kwa siku hii ya leo ya wapenda nao mkaenda labda huko bichi kwenda kujirusha, lakini mmeona ule muda wenu mje mshare na hawa watoto. Ni kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu, na ninaomba vijana wote wafate mfano huo kama mlivyoonyesha nyinyi wote. Mimi nawashukuru sana kwa niaba ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, anawakaribisha sana sana sana. Nashukuru.